Naombeni mnipe dhamana. Mimi nasema dhamana, dhamana ya kuwa rais wenu. Nitawatendeeni haki, na nitatendeeni haki kwa sababu mie mwenyewe nafahamu uchungu wa kutokutendewa haki. Ninafahamu uchungu wa kudhulumiwa. Kwa hiyo ninafahamu maana ya kutokutendewa haki. Nitawatendeni haki. Ninafahamu maana ya kufarijiwa unapokuwa na shida, kwa sababu nimepata faraja kubwa, nitibiwa kwa misaada yenu. Watakuwa mfariji wenu. Ninafahamu maana ya kwenye shida, kwa sababu nimekuwa kwenye shida. Ni hayo tu ndugu zangu. Naomba sasa, nimesema mchagueni Harriet kuwa diwani wetu, na wachagueni madiwani wengine wote wa Chadema katika kata zenu mbalimbali. Mchagueni Joachim Dedan kuwa mbunge wenu, na wachagueni wagombea wengine wenu wa ubunge kila mahali. Na kwenye urais tupate rais anayefahamu maana ya kuwa rais. Nawashukuruni sana na Mungu awabariki.
Haya, asante sana watu wa Ngara. Mungu awabariki. Tumefikia mwisho, na pengine kwa kumaliza kabisa, hebu niwaulize ambao watatoa kura nyingi kwa Mheshimiwa Lissu awe mfariji mkuu na rais wa nchi, hebu waseme amen. Tumemaliza hiyo. Mungu awabariki sana.